Kutakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Innocent Bashungwa, nitoe pongezi nyingi sana kwenu kwa kuitikia wito wa ndugu yetu mkurugenzi mkuu wa TBC kaka yangu Dr. Rioba kutualika siku ya leo mahali hapa na ninyi kufika kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu sana la uzinduzi wa matangazo ya kituo kipya cha redio ya jamii hapa makao makuu ya Dodoma. Uzinduzi huu ni jambo la kihistoria kutokana na umuhimu wake kwa taifa, hasa katika kufikisha huduma za matangazo ya redio kwa wananchi wa makao makuu ya nchi hapa Dodoma na mikoa ya jirani, kama ambavyo tumeelezwa, mikoa ya pembezoni kama Singida, Manyara wataweza kufikiwa kwa redio hii. Waheshimiwa viongozi na wananchi mlioko hapa, mnafahamu kwamba malengo ya taifa letu chini ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuongeza usikivu. Na mnafahamu kwamba ni kwa kiasi gani juhudi zinafanyika kubwa sana kuhakikisha malengo ya kuongeza usikivu yanafikiwa. Mmeona siku ya leo wizara mbili tuko hapa, lakini pia mmeona wenzetu wa UCSAF kutupatia fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha mitambo yetu ya redio TBC inaongezewa nguvu. Sisi tunafarijika kuona kwamba uzinduzi huu leo unafanyika na malengo haya chini ya Mheshimiwa Rais wetu yanafikiwa. Waheshimiwa viongozi, mnafahamu pia dira na malengo ya sera ya habari na utangazaji ni kuwepo kwa vyombo vya habari vilivyo imara na vinavyozingatia maadili ya taaluma ili viweze kuchangia katika kufanikisha malengo ya taifa katika kujenga na kukuza uchumi wa viwanda. Lakini pia mpango wetu wa maendeleo wa tatu wa mwaka 2021-26 umeainisha vipaumbele vyake katika uwekezaji wa miundombinu ya utangazaji wa TBC. Waheshimiwa viongozi pamoja na wananchi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Ndugulile, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 125 inaelekeza serikali kuhakikisha kuwa inawekeza katika kuimarisha miundombinu ya utangazaji ya TBC katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa. Kwa namna ya pekee, ibara ya 125F inaelekeza kuwa serikali itahakikisha kuwa inaimarisha shirika la utangazaji la taifa yani TBC kwa kuijengea uwezo wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na television nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ofisi na studio za kisasa makao makuu ya nchi jijini Dodoma na kwenye kanda zote za TBC. Kwa hiyo mnaona ni kwa kiasi gani sasa, ndugu zangu, tumeanza kutekeleza maelekezo ya ilani katika muda huu mchache tu ambao Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuongoza nchi hii. Mmeona fedha zimeanza kutolewa na maagizo haya ambayo tumepewa katika ilani katika fungu lile la 125F tumeanza kuyatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa viongozi na ndugu zangu wananchi wa Dodoma mlioko mahali hapa, kituo hiki sasa Kinapokwenda kufunguliwa siku ya leo, tunategemea kwamba masuala mbalimbali yanayogusa maisha ya Tanzania yanakwenda kuelimishwa mahali hapa, lakini burudani mbalimbali zinakwenda kutolewa na kuhabarisha pia jamii, na vipindi ambavyo vinategemewa kurushwa mahali hapa ni vipindi vya utalii, vipindi vinavyohusu masuala ya kilimo na ufugaji, lakini michezo, vijana na muziki, vipindi vya kuongeza ufahamu pia mila na desturi zetu, lakini pia taarifa ya habari na matukio mbalimbali tunategemea vitakuwa vinarushwa mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifahamike kwamba pia kituo hiki sasa cha redio jamii hapa Dodoma kinatarajiwa kupeperushwa hewani vipindi hivi kwa masaa 24, lakini siku 7 za wiki, na muda wote watakuwa hewani wakihudumia jamii ya wanadodoma na mikoa ya jirani. Serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakusudia kupanua usikivu wa redio za TBC nchi nzima. Mradi huu wa studio za redio jamii hapa makao makuu ya taifa jiji la Dodoma ni moja ya hatua muhimu katika kutekeleza lengo kuu la upanuzi wa usikivu katika azma ya kufikisha matangazo ya TBC kwa Watanzania wote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, inafahamika kwamba kuna baadhi ya wilaya zetu bado hazijafikiwa, lakini tunashukuru ushirikiano pia tunaopata kupitia wizara yako kuhakikisha kwamba tunapata sapoti ya mitambo kama ambavyo mmefanya mahali hapa, lakini pia kupitia bajeti zetu kwa wizara yetu. Ndugu zangu wananchi, tumekuwa tukitenga fedha kuhakikisha TBC inaimarisha mitambo yake na redio inasikika nchi nzima, kwa sababu tunafahamu redio ni muhimu sana, ni swala zima la usalama wa nchi, lakini pia mnafahamu Watanzania wengi wanaangalia redio badala hata ya television. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba wale wananchi na ile mikoa na ile wilaya ambako usikivu bado sio mzuri sana tunakamilisha ndani ya muda huu ambao tumepewa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma kutumia redio hii kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kijamii kama ambavyo nimesema awali, ya kisiasa, ya kilimo na kielimu zaidi, hasa kipindi hiki pia cha janga hili la corona, kuhakikisha kwamba wanapata elimu sahihi na muda wote wafike katika redio hizi ili waweze kuhudumiwa vizuri, na sisi tupo tayari kuwahudumia kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya na TBC. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi, kuzingatia pia weledi katika kutoa habari kwa wananchi ni swala la kuzingatiwa wakati wote kwa vyombo vyetu vya habari. Wananchi wanategemea sana habari mbalimbali kutoka kwenye redio, television, mitandao ya kijamii na magazeti. Wananchi walio wengi huamini kila kinachotangazwa na vyombo vya habari kuwa ni habari sahihi na za kweli. Kwa hiyo nitoe rai kwa redio yetu hii, kama kawaida siku zote wamekuwa wakizingatia weledi, lakini pia kwa vyombo vingine vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba maudhui yako kwenye wizara yetu na kupitia waziri wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kupitia kamati yetu ya maudhui pamoja na TCRA tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba maudhui yanayokwenda kwa Watanzania hayapotoshwi. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza watakaotumia studio hii, lakini pia wanahabari kote nchini kuhakikisha weledi unazingatiwa, kwa kuwa tunafahamu sio wananchi wote wenye uwezo wa kuchakata habari ambayo inatolewa na chombo cha habari chochote, wakidhani kwamba hiyo habari imechakatwa vizuri na wao wakisikia wataiamini. Kwa hiyo ni kazi yetu kuhakikisha kwamba weledi unazingatiwa ili mwananchi yeyote atakayepata habari yoyote kutoka kwenye chombo chochote cha habari, ikiwemo redio yetu hii ya leo tunayozindua, aamini kwamba habari hii ni ya kweli na ya uhakika, ili tuendelee kuwalinda Watanzania ambao wanatumia vyanzo vyetu vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo nawasihi wahusika wote katika tasnia hii ya habari kuheshimu taaluma yao na pia kuwaheshimu wadau na wateja wao kwa kuwapa habari sahihi zisizo ambazo hazipendelei wala kukandamiza mdau yeyote yule kwa makusudi au kwa kutokukusudia. Tunapoamua kupanua usikivu wa vyombo vya habari hapa nchini na kupitia TBC pia, tunaamini wananchi watanufaika na matangazo yatakayorushwa katika vyombo hivi na hivyo kuchochea maendeleo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, redio hii ya jamii hapa Dodoma itakuwa na jukumu la kuandaa na kurusha maudhui ambayo yatahamasisha jamii katika ujenzi wa uchumi wakati kwa kushirikisha wananchi katika masuala mbalimbali na kuwahimiza kufanya kazi kwa bidii, kujitolea na kuwa wazalendo na kujiepusha na ubadhirifu pamoja na kupiga vita rushwa. TBC, endeleeni kusimamia wajibu wenu mkihakikisha kwamba chombo cha utangazaji cha umma ni pamoja na kutimiza kauli mbiu yetu ya ukweli na uhakika, na vyombo vingine vifate mfano wetu huu ambao siku zote tumekuwa tukiusimamia. Kwa ndugu zangu, kwa kuwa sisi tuko na TBC wizara yetu, na siku zote kupitia redio pamoja na televisheni yetu tumekuwa tukisimamia masuala mazima ya ukweli na uhakika, ni dhahiri kwamba hata vyombo vingine sasa watahakikisha kwamba walaji wa taarifa zetu hizi ambazo tunazitoa wanapata taarifa ambazo ni za kweli na uhakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee sisi wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tukuhakikishia kwamba tuko imara sana katika kusimamia maudhui na kwamba kwa namna yoyote ile hatuwezi kuvumilia mtu yoyote ambaye anapotosha habari zozote za kiserikali, za kitaifa, za usalama wa nchi yetu, usalama wa wananchi wetu. Kwa kuwa vyombo hivi tumekuwa tukisimamia pamoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wizara yako, naamini kwamba ushirikiano huu utaendelea sio tu kwa mitambo siku ya leo kutusupport, lakini pia wakati wa kutoa leseni kwa vyombo hivi vingine, ukiachilia mbali TBC na redio zetu ambao wako makini, basi wanazingatia utaratibu ambao tumejiwekea kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru baada ya kunisikiliza. Naomba sasa niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.